Malizia na neno ambalo liko katika kitabu cha Psalms 125, Psalms 125, na ninataka kuongea juu ya ulinzi wa Mungu, the God protection, ulinzi wa Mungu katika maisha yetu, na Bwana akaendelee kutulinda. Verse number 2, Psalms 125 inasema ya kwamba kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowasunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Praise the name of the Lord. Kama milima inavyozunguka ama isungukavyo Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowasunguka watu wake sasa na hata milele. Kwa nini Mungu kalifanya hili neno liweze kuandikika kupitia mtumishi wake ambaye anaitwa Daudi? Na kwa nini ikafananishwa na kitu ambayo inaitwa milima? Na kwa nini Mungu akasema ya kwamba vivyo ndivyo atakavyo wazingira na kuwalinda watu wake? Ni kwa sababu watu wa Mungu tuna maadui wengi sana ambao every time wanapanga kutuattack, wanapanga kutumaliza, wanapanga kutuinukia, wanapanga kutunyanyaza, wanapanga kutunyang'anya kile ambacho tumepewa na Bwana. Lakini naye Mungu akasema ya kwamba kama vile Yerusalemu inavyozungukwa na milima, vivyo ndivyo na mimi Jehova nitawazunguka watu wangu leo na hata milele. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo every demonic attack, maroho ambayo yanakuja kuattack watu hayatakuweza. Maroho ambayo yanakuja kuimba hayatakuweza. Example nzuri ya mtu ambaye amezingirwa ni Job. Bible inasema kuna wakati shetani alipanga kuingia kwa Job, na akatoka asubuhi na mapema kwake akienda kuingia kwa Job, lakini alienda akasunguka, akasunguka. Alikuwa anatafuta mwanya mahali anaweza ingililia aingie kwa Job, lakini alipata kwa Job hakuna mahali anaweza ingililia. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Ninafikiria ya kwamba Job, maana alikuwa tajiri, alikuwa na shamba kubwa sana, ama alikuwa na boma kubwa sana, na boma yake yote ilikuwa imewekwa labda fence. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo shetani alikuwa na kazi kubwa sana ya kulala akisunguka, ya kushinda akisunguka, akitafuta mahali anaweza ingililia kwenye maisha ya Job, kwenye mali ya Job, kwa mambo ya Job, akapata kila kitu kiko undercover. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Tumukumie Yesu Kristo. Hebu inua mkono wako mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, naomba unijengee ukuta kama ule wa Job. Na shetani akija kuomba ruhusa, usimpatie in the name of Jesus. Mpe Yesu makofi mazuri. Shetani aliposunguka, Bible inasema ya kwamba alipata hakuna mahali anaweza ingililia. Akaenda mpaka kwa Mungu. Alipofika kwa Mungu, akaulizwa na Mungu, ulikuwa wapi we shetani? Akamwambia, mimi nimetoka kusunguka huko na huko. Mungu akamuuliza, umemuona mtu huko anaitwa Job? Mtumishi wangu mwaminifu? Kamuelezea, kamwambia, hapana, Job si mwaminifu, ni vile umemsunguka, ni vile umemwekea ukuta. Praise the name of the Lord. Mungu akajua kumbe kamzee kalikuwa kameenda kusunguka kwa Job. Mwathani arogocwo. Natangaza siku ya leo, maadui wako watasunguka mwaka huu na hawatakupata kwa njia yeyote.
Watajaribu kusunguka, wapite kwa watoto, wapite kwa shamba, wapite kwa biashara, lakini hakuna mahali Mungu atawapatia nafasi. Praise the name of the Lord. Utakuwa surrounded, utakuwa covered. Amen. Na kila kitu Mungu atakupatia, atakupatia na protection. Praise the name of the Lord. Bible inasema ya kwamba shetani alisema ya kwamba mimi naomba unipe ruhusa na huo ukuta ubomoe kidogo niweze tu kuingia. Praise the name of the Lord. Leo ninatangaza, kwa maana sisi tumeomba, hata shetani akienda kuomba apewe ruhusa, Mungu asimpatie. Wacha Mungu alinde mali yako milele. Mungu alinde watoto wako milele. Mungu alinde mambo yako milele. Praise the name of the Lord. Na ndivyo Bwana anavyosema ya kwamba kama vile Yerusalemu inazungukwa na milima, vivyo ndivyo nimekuzunguka. Kwa hivyo hauna haja kuogopa chochote. Halo, Bwana asifiwe. Hauna haja ya kuogopa, kwa maana wewe uko undercover. Praise the name of the Lord. You are protected. Na anayekulinda anaitwa Jehova, Mungu wa majeshi. Biblia inasema ya kwamba yeye halali wala hasinzii, anayekulinda usiku na mchana, macho yake huanga yamekuangalia, ili adui asije akakuchezea, maana wewe ni wa dhamana sana machoni pa Bwana. Praise the name of the Lord. Hello? Hebu angalia mwenzako, mwambie kuna kitu Mungu alificha ndani yako. Mwambie kuna kitu zaidi ya dhahabu Mungu alificha ndani yako, na ndio maana anakulinda kwa sababu ya hicho kitu alificha ndani yako. Mwambie wewe kuna vitu vya maana vimewekwa ndani yako na Jehova, lazima ulindwe usiku na mchana. Ampe Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo mchana wa leo nimekuja nikwambie kwamba don't fear, usiogope. Kama kuna kitu ulikuwa unaogopa, usiogope tena. Jehova yuko pamoja na wewe na atakulinda usiku na mchana. Praise the name of the Lord. Alafu nikwambie lingine ni ya kwamba watatafuta njia ya kuingililia lakini hawataweza. Unajua wakati mwingi shetani hutafuta njia ya kuingia ndio aharibu uhusiano wetu na Mungu, ndio aharibu fellowship yetu na Mwokozi, ndio aharibu. Mwathani arogocwo. Ngoma nĩendaga kũingĩra mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ athũkie ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Maana shetani huwaga anajua fellowship yako na Mungu ikiharibika ataweza kulifanya lolote. Lakini this year hata alete dhambi karibu na wewe, Mungu atakusaidia kuishinda hiyo dhambi. Praise the name of the Lord. Hata alete dhambi karibu na wewe, lazima utaishinda hiyo dhambi. Hata alete wenye dhambi na wewe, wewe Mungu atakupatia uwezo wa kusema no. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Ngai nĩegũtũhe ũhoti kutoka siku ya leo ya kusema hapana kwa dhambi. Ngwatanĩro itũ na Ngai ndĩgũthũkio nĩ kĩndũ kana nĩ mũndũ. Praise the name of the Lord. Jambo lingine shetani anatakaga kuingia afanye ni aharibu mali yako. Kama kuna kitu umepewa na Mungu, aharibu hiyo kitu. Ninatangaza siku ya leo, chochote Mungu atakupatia, akupatie na ulinzi wake. Praise the name of the Lord. Na neno lingine ni ya kwamba wakati mwingi shetani, huyu mzee ni mbaya, anatakaga watu wa Mungu wakae wakiwa block, wakae wakiwa hawana pesa. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Ngoma endaga ũikare ũtarĩ mbia, maana mtu ambaye hana pesa hananga amani. Na usiwahi danganya mwenzako eti ya kwamba niĩ nĩ njiganagĩra maũndũ-inĩ. Mtu akiwa hana pesa hananga amani. Praise the name of the Lord. Lakini Mungu akikupatia pesa, hata unapomtumikia utatumika ukiwa na amani. Kwa hiyo kitu ambacho shetani ili aondoe amani Juu ya maisha yako, ana make sure njia zote za kupata pesa amesimama kwa hizo njia. Inua mkono, mwambie ondoka kwa njia zangu. Mwambie tena. Praise the name of the Lord. My friend, the day is coming, na siku zinakuja utaenjoy. Ukiwa na elfu kama 10 ama 20 kwa mfuko ama beti na haina kazi. Ine muraigua? Yaani unatembea na pesa na haina, si mahali unapeleka. Amen. God amekubless. Kuna pesa ziko mahali hakuna kitu zinafanya. Kuna zingine zimekaa Equity, kuna zingine ziko KCB, zingine ziko kwa simu, zingine ziko kwa mifuko. Praise the name of the Lord. Yaani mtu anasikiaga raha. Sema Mungu nipatie pesa niwe na raha. Hebu sema na sauti Mungu asikie. Sema zaidi ya mwenzako. Hallelujah. Unajua Bible inasema Mungu ametufanya tumiungu tudogo. Praise the name of the Lord. Mungu ametufanya tumiungu tudogo. Sisi ni miungu, lakini sisi ni miungu midogo. Mungu mkubwa ni Jehova, lakini sisi tuna act kama Mungu. Bwana atukuzwe. Na kwa sababu Mungu anataka kusikia sauti yako, kuna kitu niliambia watu on Sunday. Watu wale wote wanataka utajiri na wanataka pesa, lazima uwe na fujo. Usiwe mtu mtulivu. Na uende usome katika kitabu cha Joshua 6. Bible inasema Jericho ndio ilikuwa imejaa utajiri, lakini ukuta wa Jericho ulibomolewa na nini? Na kelele. Praise the name of the Lord. Lazima upige kelele na useme no way, devil, ondoa mikono yako michafu. Lazima nipate pesa, lazima nitajirike. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ndĩreraga andũ on Sunday, mbeca itirĩ matũ mega. Halo, hebu ambia mwenzako hivyo, mwambie pesa haina masikio mazuri. Mwambie masikio ya pesa iko na magokoni. Unajua magokoni ni nini? Kuna vitu zingine tunatoaga kwa masikio zinaitwa magokoni. Sasa mtu akiwa na magokoni ama sikio likiwa na magokoni, lazima uongee na sauti kubwa ndio mtu asikie. Hata mtu anakuambia sisikii, sasa unapasa sauti ndio asikie. Nayo pesa inaga masikio mazuri. Ukizoea kuongea tu pole pole haitakuja. Amen. Bwana asifiwe. Hebu mtu aseme money come on my way, na aseme na sauti 1 2 3. Hiyo sio sauti ya watu wanahitaji pesa. Bwana asifiwe. Haya, wacha uone. Si mimi ni Mungu mdogo, nawekelea 1000 hapa, mtu aende nayo nyumbani ikaita linambia. Bwana asifiwe. Eishi ino ngiri. Nani anataka 1000? Haya, hii haina masikio. Amen. Masikio yake iko na magokoni. Hebu iite na sauti useme money come on my way. Hebu nisikie tena nani atashinda. 1 2 3. Wacha nikuulize, nani mnaona anakuja namba 1? Hebu tuseme tena. Haya, niwaulize nani mnaona ni namba 1? Praise God. Hello? Pesa haina nini? Masikio. Inahitaji utie bidii, utie sauti, sauti kubwa ndio ipate kusikia. Money come on my way. Sasa hii ngiri, maana mna kama watu wale wana shout, ninaona kama ni watu kama watano sita. Itakuwaje?
Amen. Siongee na mwenzako mwambie siutulie nichukue ile ngiri. Bwana asifiwe. Haya, 1 2 3. Bwana asifiwe. Mi naona mna shida wote. Amen. Na mkishida wote sasa elfu yangu itaenda na nani? Maana nikimpatia huyu atasema ameishirua. Amen. Na kwa sababu wewe umesema money come on my way, wacha zikuje kwako hizo pesa. Wacha zikuje zile zitakutosha. Na ninatangaza kwa jina la Yesu, kwa maana mimi ni nabii. Haleluya. Pokea pesa ambazo hujafanyia kazi. Barikiwa na pesa. Mungu aachilie pesa. Receive in Jesus name. Praise the name of the Lord. Mimi natangaza leo kila ukuta ambao umewekwa na shetani juu ya pesa zako uondoke. Amen. Huo ukuta uondoke, ndio Mungu aweze kutawala. Siku moja nilikuwa ninaangalia TV. Mimi ni mchungaji, sina chochote kwa mfuko na niko kwa nyumba. Nilikuwa naangalia KBC. Nikiwa ninaangalia TV hivi, mtumishi wa Bwana akawa anasema ya kwamba eti shetani, Mungu alimnenea akamwambia shetani anaiba pesa za watu wa Mungu, na watu wengi hawana pesa. Halo, hebu uliza mwenzako, wewe uko nazo ama umeibiwa? Na unajua shetani ni mwizi. Shetani ni mwizi na haibagi kwake, anaibaga kwa watu wa Mungu. Sasa mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba watu wengi wameibiwa pesa zao, hawana pesa. Akasema tunyoshe mikono atuombee. Mimi nilikuwa kwa nyumba, nikanyosha mkono kwa imani, maana sikuwa na chochote. Tulikuwa tunaishi mahali panaitwa Kiguaru na mke wangu, lakini mama Esther alikuwa ametoka. Wakati huyo mtumishi aliachilia nguvu za Bwana za kufungua milango ya kifedha, mimi nikiwa kwa nyumba nilianguka chini. Halo? Hiyo anointing ilinigonga na ilitoka kwa TV ikaniangusha chini. Nikaanza kunena na ndimi. Halo? Niusalimia mwenzako, mwambie how are you? Mwambie hallelujah. Nikiamuka hapo, Bwana asifiwe. Niliamuka na nikasikia kuna kitu imetendeka. Kutoka hapo Mungu alianza kunibariki na pesa. Praise the name of the Lord. Na nilikuwa kwa kipindi ambacho imagine hata mtu tukikutana na yeye ananiambia kwamba mtumishi, tuingie hapa tukunywe chai. Tunakunywa chai, analipa change, anaweka kwa mfuko. Kama mtu anataka kuninunulia kitu, anaenda kwa duka, ananinunulia, pesa anaweka kwa mfuko. Shetani alikuwa na make sure hakuna mahali nitapata pesa. Ushawahi patana na mtu, Bwana asifiwe, akakwambia muende lunch ama muende mahali, wewe unaomba tu, si Mungu amnenea nipatie niende lunch mwenyewe. Ndio nilikuwa ninaomba, lakini Mungu ali make sure kwa wakati huo hakuna mtu aliyekuwa na huruma na mimi. Nilikaa mpaka nikatamani kuona 100 vile ilikuwa inakaa, na mimi ni pastor. Bwana atukuzwe. Watu wakija church wanakuja na mabao na maten bob, hakuna kuona 100. Na hiyo mabao na maten bob imegojewa after ibada. Praise the name of the Lord. Lakini tangu wakati huyo mtumishi aliniombea, Mungu alianza kufungua milango. Amen. Na mimi nakuambia pokea hiyo power, pokea hiyo anointing, enda uanze kupata pesa. Mahali popote kulikuwa kumewekwa baria, hiyo baria iondoke. Enda utajirike, enda upate pesa ujenge, enda uweke biashara kubwa, enda uanzishe mambo makubwa, kwa maana pesa zinakuja. In Jesus name. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wapendwa, kuanzia leo na kuendelea, maisha yako na kuambia usiogope. Mungu atakulinda na atakubariki, na chochote hauna Utapata. Na zaidi ya kupata, mimi nakuombea upate pesa. Mimi nakuombea upate pesa. Hebu sema amen nzuri. Mimi nakuombea upate pesa. Mimi nasema upate pesa. Na sio pesa ya kutumia tu. Nimekuombea upate zingine hata uweke. Zingine upatie watu tu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuna wakati nilikuwa naingia kanisani, mimi ni pastor na sina chochote. Sina hata dururu, hata sadaka sina. Ama mnafikiriaga pastor watoagi sadaka? Hata sadaka sina. Bwana asifiwe. Halo. Lakini baada ya maombi Mungu akafungua njia zangu. Mungu na afungue njia zako leo. Na uzingirwe kuanzia leo. Mali yako isitawanyike. Amani yako isitawanyike. Upendo wa Mungu ukutoshe na ubarikiwe milele na milele. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Pe Yesu makofi mazuri. Glory. Glory. Inamisha uso wako ujiombee tuweze kumalizia. Mwambie Bwana akubariki na pesa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya wote ambao wamefuatilia ujumbe huu. Ninaomba uwabariki na uwalinde na uwazingire, mali zao zikalindwe na wewe, baraka zao zikalindwe na wewe, watoto wao, nyumba zao, biashara zao. Na Baba, uwabariki watu wawe na amani, wabariki na pesa wawe na amani. Pesa ni amani ya moyo Baba, wabariki na pesa wawe na amani katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wa majeshi kwa sababu ya siku ya leo.